I&M Bank, tuko upande wako.
Vile vile ofisi imeweza kusaidia kanisa la Mennonite Tanzania Serengeti kuokoa shilingi milioni 3, fedha ambazo zilitokana na mauzo ya gari aina ya Toyota Land Cruiser yalifanyika kinyemela na baadhi ya viongozi wa kanisa hilo. Na awali ilikuwa milioni 10, na baada ya malalamiko kufikishwa kupitia taratibu, mnunuzi alibainika na alipaswa kulipa fedha ambayo ni zaidi ya milioni 3 ambayo alikuwa anatakiwa kulipwa. Na tayari kanisa la Mennonite Tanzania wameshalipa kiasi hicho na mwenye gari amekabidhiwa gari hilo. Ofisi imefanya uchunguzi wa makusanyo ya mapato yanayofanyika kwa kutumia mashine za POS na kubaini mianya ya rushwa iliyosababisha ubadhirifu wa kiasi cha milioni 230, milioni 220 kinyume cha sheria na mapato. Ubadhirifu huo umefanyika katika halmashauri ya wilaya Serengeti, na baada ya kuanza uchunguzi watuhumiwa tayari wamesharejesha shilingi milioni 13 ikiwa miongoni mwa makusanyo ambayo yalikuwa hayamfikii mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Tulifanya uchunguzi dhidi ya mkopeshaji mmoja aliyemkopesha mama ambaye kwa sasa ni marehemu. Alikuwa anamiliki nyumba. Baada ya mkopeshaji huyo kusikia kwamba mama amefariki, alitengeneza nyaraka za kuonyesha walifanya mauziano ya nyumba hiyo akiishi marehemu toka mwaka 2001. Uchunguzi wa pili tuhuma hiyo unahusisha kujipatia fedha mali kwa njia za mali na njia za udanganyifu kinyume cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 kifungu cha 23. Uchunguzi wetu umebaini kuwa mpaka sasa mkopeshaji huyo anayemiliki nyumba hiyo, nyumba hiyo ilikuwa ni ya marehemu. Hivyo ofisi yangu bado inaendelea na uchunguzi na mara baada ya kukamilisha taratibu za kumfikisha mtuhumiwa mahakamani itafanyika. TAKUKURU mkoa wa Mara pia imepokea malalamiko 189 yanayohusu vitendo mbalimbali vya rushwa. Malalamiko haya yameweza kupungua kulinganisha na malalamiko 250 yaliyopokelewa kipindi cha mwezi Oktoba, Novemba na Disemba mwaka 2020. Kupungua malalamiko hayo kunaashiria vitendo vya rushwa vinapungua kupitia elimu kwa umma inayotolewa na ofisi kwa wananchi na kupitia vyombo vya habari na mafunzo pamoja na semina. Vile vile TAKUKURU kwa kipindi hiki cha wanahabari tumefanikiwa kufikisha kesi 4 na tumeweza kufungua kesi mpya 3 na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani wanaohusika kwa makosa mbalimbali.